بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 15 mwezi wa Safar mwaka wa 1444, katika darsa ya kitabu Fiqh al-Asma' al-Husna لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. بإذن الله تعالى leo tutazungumzia majina mawili ambayo maana yake ni moja, Al-Malik wal-Malik. Jina la Allah Subhanahu wa Ta'ala Al-Malik, na kadhalika jina la Allah Subhanahu wa Ta'ala Al-Malik. Qala وقد ورد اسم الملك في Quran الكريم في 5 مواضع. Jina la Al-Malik limetajwa katika kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala katika sehemu tano. Minha qawluhu ta'ala, katika aya hizo ni kauli yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa al-malikul quddus. Wa qawluhu ta'ala fata'ala Allahu al-malikul haqq, tajwa al-malik. Wa warada ismu al-malik fi mawdhi'in wahidin, na jina la al-malik limekuja katika sehemu moja peke yake, fi qawlihi ta'ala innal muttaqina fi jannatin wa nahar fi maq'adi sidqin 'inda malikin muqtadir. Wa hadhani al-ismani dalani ala anna Allah subhanahu dhul mulki. Na majina haya mawili al-malik wal-malik, yote haya tufahamisha sisi kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye ufalme, ay al-maliku li jami'i al-ashya al-mutasarrifu fiha bila mumana'atin wala mudafa'a, bimaana yule anayemiliki vitu vyote, amiliki kila unachokiona katika ulimwengu na vile usivyoviona vyote, na yeye ndiye anayevipeleka anavyotaka yeye subhanahu wa ta'ala. Hakuna anayeweza kumfanyia upinzani au akazuia chochote, anavyotaka afanye. Walmulku yarji'u ila umurin thalatha, na ufalme warejea katika mambo matatu. Al-awwal ثبوت صفات الملك له التي هي صفاته العظيمة من كمال القوة والعزة والقدرة والعلم المحيط والحكمة الواسعة ونفوذ المشيئة وكمال التصرف وكمال الرأفة والرحمة والحكم العام للعالم العلوي والسفلي والحكم العام في الدنيا والآخرة. Ufalme wa Allah subhanahu wa ta'ala, akiambiwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo mwenye ufalme, ndiyo mfalme, umekusanya chini yake na kurejelea katika mambo matatu. Jambo la kwanza, kuthibiti Sifa ya ufalme kwa Allah subhanahu wa ta'ala, sifati al-mulk, kila sifa ya kule kumiliki anayo yeye Allah subhanahu wa ta'ala, nazo ni sifa adhimu katika ukamilifu wa nguvu, kinyume na kiumbe. Kwa mfano akiwa ni mfalme, nguvu zake haziko kamili, bali kuna udhaifu fulani, na ndio maana waweza kumuona ni mfalme, lakini kuna mambo yafanyika hawezi kuyazuia katika mamlaka yake, sababu ufalme wake una upungufu. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala ufalme wake ni kuwa ndani yake kuna sifa ya ukamilifu wa nguvu na uwezo na ilmu iliyoenea kila kitu na hikma iliyokunjufu na kutekeleza anachokitaka, nufudhi almashia. Akitaka jambo alitekeleza, hakuna anayeweza kulizuia, na atasarraf katika ufalme wake kikamilifu, hakuna jambo ambalo hawezi kutasarraf ndani yake. Na pia ukamilifu wa upole na rehma kwa waja wake, na hukumu ambayo imeenea walimwengu wa juu na chini, bimaana walioko mbinguni katika malaika na viumbe walioko chini, yeye ndiye anayewahukumu anavyotaka. Na kadhalika hukumu iliyoenea hapa duniani na kesho akhira. Qala ta'ala, walillahi mulku as-samawati wal ard wallahu ala kulli shay'in qadir. Ni wake yeye Allah subhanahu wa ta'ala ufalme wa mbinguni na ardhini, na Allah subhanahu wa ta'ala ni mweza wa kila kitu. Qala ta'ala, almulku yawmaidhin alhaqqu lirrahman. Na hapa azungumzia akhira, siku hiyo ufalme utakuwa ni wake yeye peke yake. Na hapa ndiyo utaona kule kuhusisha Allah subhanahu wa ta'ala katika suratul Fatiha kusema maliki yaumiddin, mfalme wa siku ya malipo, sababu siku hiyo hakutakuwa na yeyote atadai ufalme, watu wote watakuwa sawa. Yeye ndiye atakayewahukumu, mfalme wa wafalme subhanahu wa ta'ala. وقال تعالى لمن الملك اليوم لله الواحد القهار. Na kuna hadith thabit عن النبي صلى الله عليه وسلم kuwa Allah subhanahu wa ta'ala atakapowaondoa viumbe wake wote katika hii ardhi, ataushika na kuutikisa ulimwengu na kusema limanil mulku al-yawm lillahi alwahid alqahhar subhanahu wa ta'ala. Kwa ufalme ni wake yeye peke yake. Ila kwanza. Jambo la pili, athani qala anna jami'a al-khalqi mamalikuhu wa abiduhu wa muftaqiruna ilayhi wa muttaruna ilayhi fi jami'i shu'unihim laysa li ahadin khurujun an mulkihi ولا لمخلوق غنى عن إيجاده وإمداده ونفعه ودفعه ومنه وعطائه. Viumbe wote ni milki yake, vyote ni milki yake na ni waja wake Allah subhanahu wa ta'ala. Wote ni wahitaji kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tena kumuhitaji kwake wamuhitaji kwa dharura sana katika kila jambo lao. Hakuna yeyote anayetoka nje ya ufalme wake, wala hakuna kiumbe chochote ambacho kimetosheleka kutokamana na Allah subhanahu wa ta'ala kumfanya awepo na kumsaidia katika yale anayohitajia, amletee manufaa, amzuilie na madhara, ampe vipaji na fadhila mbalimbali. Amuhitaji Allah subhanahu wa ta'ala. Hata wale mnaoona wanafanya kibri mpaka wengine kufikia kukataa haswa uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala, wale pia ni wahitaji kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ayuha nasu antumul fuqara ila Allah Watu wote ni wahitaji kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala ta'ala wa tabaraka alladhi lahu mulku as-samawati wal ard, ametukuka yule aliye na ufalme wa mbingu na ardhi, wama bainahuma, vilivyomo baina yake, wa indahu ilmu as-sa'ati wa ilayhi turja'un, na yeye peke yake ndiye anayejua wakati kiyama kitakaposimama. Na hili ni jambo ambalo hatakikani Muislamu ajishughulishe nalo kuwa kiyama kitasimama lini, ni awe amejiandaa nini kwa ajili ya kiyama. Yule bwana mmoja katika mabedui, katika hadithi ya Anas radhiyallahu anhu, anna rajulan sa'ala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam mata as-sa'a. Bwana mmoja bedui alikuja kwa Mtume sana kuuliza, ya Rasulullah, kiyama lini? Mtume sallam akamuuliza, madha a'adatta laha, na wewe umejiandaa vipi kwa ajili ya siku hiyo? Kumuonyesha kuwa si muhimu kujua ni lini, cha muhimu zaidi wewe ungejishughulisha na kujiandaa kwa ajili ya siku hiyo. Kama mauti, usijishughulishe wewe utakufa lini. Hii ni amri yake Allah subhanahu wa ta'ala, mwachie mwenyewe. Siku yako ikifika utaondoka, lakini cha kujishughulisha sasa hivi ni kuwa umejiandaa na lipi kwa ajili ya mauti. Ile ndo muhimu. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake ndio mwenye ilmu ya kiyama, hakuna yeyote anayejua, la malakun muqarrab wala nabiyyun mursal. Wa indahu ilmu saati wa ilayhi turja'un, na kwake yeye mtarudishwa, mtarudi tu. Wewe angalia, fanya wale wanaofanya kibri watakavyofanya, lakini mwisho uenda wapi? Hakuna kitu ambacho chawachanganya akili hawa kama kufikiria ile siku atakufa yuenda wapi, hajui. Wallahi ili jambo la wachanganya kabisa. Sisi alhamdulillah tuna neema ya Uislamu kwa umetueleza kila kitu, kwa unapofariki wewe haya ndio yatakupata, uenda kukutana hili na hili na hili na mpaka wa kuingia peponi na motoni. Alhamdulillah. Lakini kuna watu waishi wamechanganyikiwa na hili jambo likija katika akili zao la ile raha wakosa katika hii dunia, zile starehe zao wanazozifanya zile zote za watumbukia nyongo. Kila wakikaa wakifikiria, mimi nikifa nenda wapi, lakini tutakuwa vipi sisi tukifa? Hili swali zito sana kwa jamaa. Kwa wewe nenda utakapokwenda, Allah akwambia inna ila rabbika arruj'a, nenda utakapokwenda utarudi kwangu, lazima, huwezi kukimbia hili, huwezi kukimbia hili. وقال تعالى يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله والله هو الغني الحميد. Enyi watu, nyinyi ni wahitaji, nyote ni wahitaji kwa Allah. Allah ndiye mkwasi msifiwa, hahitaji yoyote subhanahu wa ta'ala. Hata ibada unazozifanya, khair unaoifanya, wajifanyia nafsi yako. Man amila salihan falinafsihi wa man asaa fa alayha, wala hum dhulumu yoyote isipokuwa nafsi yako. Wama dhalamuna walakin kanu anfusahum yadhlimun. Hujamdhulumu Allah, wajidhulumu nafsi yako tu wewe mwenyewe. In yasha yudhhibkum wa yati bi khalqin jadid. Allah akitaka aweza kuondoa nyote nikawafufufu mara moja, tukun fayakun, kisha akaleta wengine, viumbe wengine anavyotaka yeye. Wama dhalika ala Allah biaziz, wala hilo kwa Allah si zito, si chochote mbele ya Allah. وقال تعالى وكأي من دابة لا تحمل رزقها الله يرزقها وإياكم. Ushawahi kufikiria hivi? Kuna viumbe watembea hawabebi riziki zao, yatembea tu yeye, wala kesho kuna Mungu, wasema wenyewe atakula tena. Hebu wewe angalia mbuzi nani hawa, habebi riziki yake. Amka asubuhi, enda kula nyasi, enda kulala, kesho tena atakula nyasi, enda kulala, hivyo hivyo. Wako wengi. Alafu muona binadamu store yake injana, ana wasiwasi, ana store nyumbani na ana wasiwasi kweli, na chakula cha mwezi mzima, ashaanza kufikiria mwaka ujao.
Kama ataishi. Lakini tizama namna gani Allah subhanahu wa ta'ala katika ufalme wake anavyosimamia viumbe vyake. Sababu vyote hivi viumbe vyake vyamuhitajia yeye. Wa ka'ayyin min dabbatin la tahmilu rizqaha Allahu yarzuquha wa iyyakum. Allah yuampa riziki yeye na nyinyi pia. Haya maneno mazuri kabisa ya kutuliza roho. Maana kuna watu subhanallah. Alafu shetani pia iwachezea watu subhanallah. Ash-shaytanu ya'idukum al-faqr. Daima shetani yakufanya wewe uone kama mbe wewe utakuwa maskini wewe. Wewe basi waishi na dhiki. Waogopa kesho kutakuwaje? Wakati wewe hujaishi hiyo kesho, si ungoje basi uishi. Kwa hiyo tuliza roho yako. Allahu yarzuquha wa iyyakum. Allah yuwapa riziki yao na nyinyi pia wapa riziki. Wa huwa as-sami'ul alim. Kwa hili la pili. La kwanza tumsema kuthibiti sifa za ufalme kwake Allah subhanahu wa ta'ala. La pili ni kuwa viumbe vyote hivi viko chini ya ufalme wake. Athalithu anna lahu at-tadbirat an-nafidha. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayepanga katika ulimwengu na mipango yake yakafanyika vile anavyotaka yeye, si tunavyotaka sisi. Mangapi ambayo wewe wayapanga hayawi kama unavyotaka wewe, kwa sababu kuna yule ambaye ndiye anayepeleka huu ulimwengu. Na hili latosheleza kukujulisha wewe kuwa kuna yule anayepeleka huu ulimwengu. Ndio yule bedui alipoulizwa, umejuaje wewe uwepo wa muumba wa huu ulimwengu? Asema, mangapi mmeyapanga sikuweza kuyafanya ninavyotaka mimi. Maana yake nini? Kuna mwingine anayenipangia. Na wewe waangalieni hata hawa wanaodai yale wanaoyadai. Mara ngapi usema hawa kufar ambao leo ndio wamekuwa katika media kujaribu kuwakinaisha watu kuwa hakuna muumba, hakuna kadha. Wewe waangalieni. Ikiwa wewe ni mkweli, hakuna anayepeleka huu ulimwengu, basi usiwe mgonjwa. Kaa na afya yako, maisha yako. Si ndio unavyotaka wewe? Si wewe wasema hakuna mwenye kuupeleka ulimwengu, kwa hivyo wewe waweza kuupeleka ulimwengu. Haya, kesho kuwa tajiri. Maanake wa jamaa wanavyopenda dunia hao. Kikweli kufaru waipenda dunia sana. Hivyo hivyo ukiangalia mambo mangapi ambayo yafanyika katika ulimwengu ni kinyume wanavyotaka wao. Bali kuna wengine waitakidi kuna watu ndio sababu ya kuwafanya wao maisha yao yawe na dhiki. Ndio mtaona vita vikubwa na viongozi wote wao ndio wamfanya maisha yetu yawe magumu, wao ndio kadha. Kiumbe kama yeye. Alhasil, Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayepanga na mipango yake itapita. Yaqdi fi mulkihi bima yasha, apitisha katika ufalme wake hukumu yake anavyotaka. Yahkumu fihi bima yurid, au hukumu ndani ya huu ulimwengu anavyotaka yeye. La radda liqada'i, akipitisha amri hakuna anayeweza kuirudisha, hakuna anayeweza kuirudisha. Wala muaqiba lihukmi, na akitoa hukumu hakuna mwenye kuweza kuikosoa. Hati mimi nilikuwa naona hivi, wewe nani wewe? Wewe nani? Na hii yanikumbusha hata ndugu zetu, baadhi ya ndugu zetu wa ajabu ajabu. Aambiwa Mtume sallama asema amri kadha wa kadha wa kadha, hikma yake nini? We nani wewe ulize? We kama nani wewe? Mwanzo we fuata. Ikiwa wajua hikma ya Allah, ukiwa unajua hikma wewe ni ufuate amri kutoka kwa nani? Kwa Allah aliyeumba huu ulimwengu. Yani wewe unataka kuleta upinzani kwa hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala akwambia wewe swali mara tano kwa siku mfano. Kwani hikma yake nini kuswali? Wewe ushaambiwa na mwenyewe swali. Mbona mwenye nyumba akwambia hapa sitaki mziki? Nitafukuzwa nyumba bwana. Oh, sasa kuna yule mfalme anayemiliki huu ulimwengu akwambia wewe fanya ibada hii, hii usifanye, fanya hivi. Wewe kama nani kuuliza? Wewe ni nani wewe? Sasa la kushangaza ingelikuwa makafiri wafanye hivi, wampata Muislamu. Tena kuna wengine na istihza. Fanya istihza kabisa.
Waishi kwenye ulimwengu wa mfalme wa wafalme subhanahu wa ta'ala. Wewe lazima ufanye anavyotaka yeye. Si hukumu ameitoa Allah subhanahu wa ta'ala eti wajaribu wewe kuikosoa. Wewe nani? Wewe nani? Lahu alhukmu fihi taqdiran wa shar'an wa jazaan. Yeye ndiye anayehukumu katika ulimwengu, akadiria anavyotaka, na katika sheria yake aweka anachokitaka yeye, akasema hiki fanyeni, hiki msifanye. Na kisha malipo kesho yeye ndo atakayewalipa waja wake. Haya yote juu yake Allah subhanahu wa ta'ala asimamia. فله الأحكام القدرية حيث جرت الأقدار كلها والإيجاد والإعداد والإحياء والإماتة وغير ذلك على مقتضى قضائه وقدره. Kwa hivyo ahkam za qadar ni zake yeye Allah subhanahu wa ta'ala, bimaana makadirio yote yaenda kwa vile anavyotaka yeye, kile ambacho kitakuwepo, kile ambacho hakitokuwepo, idadi yake ni ngapi, ahuisha anachokitaka, afisha anachokitaka na mengineo katika yale yanayoingia chini ya qadar, yote ni yake yeye. Pili, walahu al-ahkamu ash-shar'iyya, ni zake yeye hukumu za kisheria, haithu arsala rusulahu wa anzala kutubahu wa shara'a shara'i'ahu wa khalaqa al-khalqa lihadha al-hukm wa amarahum an yamshu ala hukmihi fi aqaidihim wa akhlaqihim wa aqwalihim wa af'alihim wa dhahirihim wa batinihim wa nahahum an mujawazati hadha al-hukm ash-shar'i. Na hapa ndipo palipowapelekea hawa kufar kwenda kukimbilia kutaka kujikinaisha nafsi zao na kujidanganya kwa hakuna muumba. Kwa nini? Kwa sababu wakikubali kuna muumba, basi yule muumba ana sheria yake ameiweka katika hii sehemu wanaoishi, ambayo itawazuia wao na mambo mengi machafu wanaoyafanya, mengi tu wanaoyafanya. Sasa waona hapa tutawekewa mipaka hapa, sasa sisi tunataka tufanye tunavyotaka. Na ndio mara utaona mara nyingi ukirejelea maneno kuwa mtu yuko free kufanya anavyotaka yeye. Hayuko free kufanya anavyotaka yeye. Kama kweli, mbona akiiba mamfunga? Nauliza, mbona akiiba mamfunga? Akija mtu akiiba kisha akiambiwa sema mimi naona moyo wangu unipeleka kuibaiba. Si ndo alivyoumbwa huyo, mwasema hivyo sio? Kama vile wale wengine wasema yeye anaumbwa ataka kuwa mwanamke. Uliona wapi wewe? Wallahi hakuna kitu kama hicho. Hakuna kitu kama hicho. Ati mtu anaumbwa ataka kuwa mwanamke. Ukiumbwa mwanamume mwanamume. Kule kutaka kwenda kuwa mwanamke ni wewe sasa wafanye mambo yako wewe. Ama mambo yako wewe mwenyewe. Allah subhanahu wa ta'ala kukuumba hivyo. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akawaadhibu qaumu Lut kwa adhabu kali sana. Wewe angalia katika adhabu walioadhibiwa umam. Tizama namna gani Allah alivyoadhibu qaumu Lut. Faja'alna 'aliyaha safilaha. Mwanzo ardhi yao imegeuzwa juu chini, bebwa mpaka huko juu, mpaka malaika wakawa wasikia nibaha alkilab, majibu hayo wakipiga kelele juu kabisa, na majogoo akiwika, kisha geuzwe. Kisha si basi kugeuzwa, wa amtarna alaihim hijaratan min sijilin mandud, huku wateremshwa, huku wapigwa kwa mawe ya moto, na kwa ukali wa ile adhabu, mpaka Allah subhanahu wa ta'ala amwambia Lut na wale walioamini pamoja naye, wala yaltafit minkum ahad, msiwaangalie huko nyuma, hiyo adhabu nitakayowaadhibu hata msiangalie, manake ni kali mno. Waadhibiwe namna hii, kisha sema ati mtu anzaliwa yuko hivyo. Nyinyi mwapenda uchafu, mmeufanya uchafu wa kila aina, mkaona bado haujawatosha mpaka mkaingilia katika kufanya kila aina ya uchafu. Lakini mtu asije akasema hapa kuwa wajua muoneni huruma yule, nafsi yake yampeleka kule. Nafsi yako peleka wapi? Na wengine nafsi yao peleka kuiba. Tuanze kuenda kama bendera mengine sasa ya wizi, kwa sasa yafaa watu kuiba. Mwingine afikiria yeye adhulumu tu, mwingine afikiria yeye auwe tu. Si wako watu, yeye akili yake amtuma kuua tu, ndio itakuwa sawa hivyo. La, la, la. Huna nafasi katika huu ulimwengu wa kufanya unavyotaka wewe. Allah subhanahu wa ta'ala ametumiliza mitume wake, Akateremsha vitabu na kuweka sheria, kisha akawaumba viumbe wake waifuate hukumu hii, waifuate hukumu hii. Kisha akawaamrisha watembee katika maisha yao katika hukumu, kwenye itikadi zao, akhlaq zao, kwenye matamshi yao, vitendo vyao, dhahiri yao na ndani yao, ndani ya nyoyo zao. Akawakataza kuipita hukumu hii ya kisheria, lazima waende katika mfumo huu. Subhanallah, Allah kwa rehema zake hakuwaumba akawaacha hivi hivi, akawaumba akamwambia na hii hapa ndio njia mtakaoishi hapa, mtaishi hivi. Sasa jamaa wana tukiambiwa tutaishi hivi, sasa hapa mimi mlevi na hapa naambiwa nsilewe, unaona mimi nina uchafu huu, naambiwa hapa nisifanye uchafu huu. Kwani tofauti iko wapi baina yule anayesema mimi nafsi yangu yanituma katika ulevi na mwingine akasema nafsi yangu yanituma katika kuua, mfano? Si yote madhambi. Kwa nini aachwe huu mlevi alewe na huyu asiachwe? Ingelikuwa ni kweli kwa hukumu ya akili ya kibinadamu. Binadamu kweli wallahi hajui maslaha yake, hajui maslaha yake. Allah asema ala ya'lamu man khalaq wa huwa al-latiful khabir, yeye ndiye anemjua huyu mwanadamu. Tizama leo katika akili walizokuwa nazo kubwa, wajifanye binadamu kutetea haki za kibinadamu za mhalifu. Bimaana nakusudia aweza kuwa mtu ameua, pengine amchukue mwanamke amnajisi, kisha amuue, amfanye atakavyomfanya, kisha akishikwa vyatoka vyama vya haki za kibinadamu kwa ulazima yuko vizuri na yule aliyeuawa aliyefanywa vile alivyofanywa. Lakini sasa njoo katika sheria ya Kiislamu, lau kama kwa mfano mtu anayefanya kitu kama hivi atasimamishiwa sheria na serikali, umeua sawa sawa, na wewe wauawa kama vile ulivyoua, mkusudia sio kuua, na wewe pia wauawa. Hii nafsi umeiua, na wewe pia uondoka. Hivyo uona watu watauana uana ovyo ovyo tu. Ama kwa mfano wale waizi wa mabavu wakakamatwa, waizi wa mabavu wale, kisha wakatekelezewa hukumu ya Allah, bimaana wakakatwa mkono wa kulia na mguu wa kushoto, au mkono wa kushoto na mguu wa kulia, kisha wakasulubiwa kati kati, tuseme pale mfano kama hapa Mombasa Baroda pale katikati, sio pale kwenye roundabout pale kumewekwa msalaba mkubwa, jamaa ameangikwa pale mpaka afe, yuko pale juu hivi. Kama kuna wakati mmoja mamlaka vijana, nakumbuka kama miaka 6-7 hivi, kwenye habari ilikuwa kija kuwa vijana kama 6-7 wamemteka nyara mtoto wa kike, wakaenda wakamnajisi, wakakisha wakakimbia, wakakamatwa wote, wakahukumiwa kukatwa vichwa wote, wakakatwa vichwa, kisha wakasulubiwa, kisha vile vichwa vyao vikaangikwa ubavuni hapa kwenye mfuko hivi, kama mfuko hivi ubavuni. Kebu wewe wafikiria mtu mwingine atafikiria kweli kwenda kumchukua mtoto watu wa kike amfanyie hivyo tena baada hii? Hajaribu shekhi. Na kama wewe unataka kuamini na uyasema, insha Allah Allah akikupeleka mamlaka, ukisikia kama unkwenda Riyadh ama wapi kule, ukasikia leo kwa simamishwa hukumu ya Allah, kuna mtu anaua, enda kwa hisani zako, nenda make mwaitwa, sio muangalie, sio nenda pale, kisha ukae utizame hivi, uone kile kichwa kikingolewa hapa juu kile shap. Na msiambiwe ati yule anayekata vichwa basi washikwa na wazimu. Au wazimu wa nini? Apata thawabu yule atekeleza sheria ya Allah. Wajua kuna watu wafikirie hivyo ati yule basi hapo hapo yuashikwa, urongo mtupu, ashikwa na yote, aje akata kichwa enda zake, shughuli yake kama vile wewe enda zako kazini, wasaini cheki enda zako, mambo ya kawaida tu. Hata mimi ningepewa kazi ningeifanya, si kazi ya Allah subhanahu wa ta'ala ndo anatuamrisha. Ina nini kwani? Anaua, hukumu yake ni akatwa kichwa, akatwa kichwa. Sasa pale wewe ukiona vile, nakwambia hivi, utatoka mfunga mikono nyuma hivi, si uelewa, waogopa sije nikagusa mtu akafa, si wafahamu. Wallahi alazim, Mpaka kumsukuma mtu waogopa shekhi. Nini? Ile niliona ile si. Walakum fil qisasi hayatun ya ulil albab. Sasa hivi ndio watu wataishi. Hakuna mtu siku nyingine atatokea ndiye akafanya jarima kama ile. Lakini naua sio nitahukumiwa maisha, kisha kule nikijifanya mzuri mzuri kuntokea msamaha wa wale ambao wazuri wazuri, msamaha wa rais huyo antoka arudi mtaani. Sasa bwana, kuna fulani yule alikuwa ndo sijamalizana naye, yeye ndo mnafiki alionilengesha yule. Hapo sasa mara tu wasikia huyo moja mbili tatu, yashikwa tena maisha, mara ashakimbia nini bwana, anaua huyo, hukumu yake ni hii. Sababu Allah yuwajua nyinyi, amewaumba, yuwajua kitu gani kwenu nyinyi cha wasuluhu. Kwa hivyo hukumu za kisheria ni zake yeye. Thalithan, walahu al-ahkamu al-jazaiyya wa hiya al-jazaa'u 'ala al-a'mali khayriha wa sharriha fi ad-dunya wal-akhirah wa ithabatu at-ta'i'in wa 'uqubatu al-'asin, wa kullu hadhihi al-ahkam tabi'atun li'adlihi wa hikmatihi wa kulluha min ma'ani mulkihi. Kinachofuata sasa ni ahkam za malipo. Malipo kulingana na amali walizozifanya waja wake, za kheri na shari, hapa duniani na kesho akhira. Usione kuwa hapa duniani ukifanya shari kwa ile shari yako basi utalipwa kesho akhira tu. Kuna namna Allah subhanahu wa ta'ala kulipa hapa duniani na bado huwezi kuwa wewe ni dhalim, waishi katika ulimwengu wa dhulumu, wafanye hivi kisha wewe waishi na raha kabisa. Yatosheleza ile dhiki anayoitia katika moyo wako kuwa ni adhabu. Kuna watu kwenye adhabu, si lazima uone ati wapigwa marungu yafanyika hivi. Kuna watu waishi na dhiki, wewe hawalali, ashawadhulumu wangapi, hapati usingizi. Sheikh, Allah subhanahu wa ta'ala mjalie maishatan dhanka. Na ndio maana nyinyi muona kuna watu hudhikika mpaka wakajiua, ama mjasikia wangapi? Wangapi? Mwisho za kujiuliza, kwani yule nini yule? Mimi namuona alikuwa yuko sawa tu, tena alikuwa yuwacheka bwana na watu na nini. Hakuna kilichoko ndani ya moyo wake anayekijua nani? Rabbul Izzati subhanahu wa ta'ala peke yake. Kwa hivyo hapa duniani na kesho akhira, kesho kuna malipo na hisabu kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kuwalipa wale wenye kumtii kwa taa yao na kuwaadhibu waliomuasi. Hizi hukumu zote zafuata uadilifu wake na hikma yake, na zote hizi hukumu zaingia katika maana ya ufalme, sababu yeye ndo anayemiliki.